Idris, hupaswi kuninunia mume wangu. Nimelitambua kosa langu na nimekiri kosa langu. Ni wajibu wako kunisamehe.
Huu ni muda wa kula Siwa, sio muda wa kujadiliana makosa na misamaha.
Hivi upe ni muda sahihi kwako wewe? Au sistahili kusamehewa? Niambie.
Kula mwenyewe.
Kwa hiyo maongezi hajakufaa, si ndio?
Johnny, Johnny mimi, dunia imenisonga. Johnny, Johnny mimi, dunia imenisonga. Chango cha mateso ni Siwa, leo itakuwa ni siku ya bahati sana kwangu, na ndio maana tangu natoka nyumbani asubuhi nilikuwa naiona sura yako, na pia bila shaka ninaweza nikafaidi hapa hapa shambani.
Je,
Karibu sana. Sura yako nafikiri leo nitafaidi hapa hapa shambani.
sikuja hapa kutimiza haja zako. Hivi kimekuwasha nini hadi ukaenda kumwambia Kisura kwa umenifumania na Cholo? Kumbe umedhamiria kunivunjia ndoa yangu, si ndio?
Siwa. Eh?
Hebu niache mchafu wa tabia wewe. Tena sikia, nimeshachoka ujinga na kujishusha kila wakati. Hii ndio mara yangu ya mwisho kukanyaga hapa, liwalo na liwe.
Siwa. Siwa. Siwa.
Kisura,
Be?
angalau sasa naweza nikarudisha nuru uso wangu. Unajua mapenzi yalinipiga sana.
Hivi unadhani mimi yatosha kuwa mke au ni wa matumizi ya muda mfupi tu? Si nipo hapa kwa ajili ya kutuliza mawazo yako tu, si eti?
Hapana Kisura, palipo furaha yangu ndipo napoegemea milele. Hata hivyo haitachukua muda mrefu ule msungo kuondoka kule. Nataka ukaribie kwangu haraka iwezekanavyo Kisura.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini Idris, bado mapema sana. Nahofia kuandamwa na walimwengu, na pia watu watahisi kwamba mimi ndo sababu ya kugombana na mkeo.
So nafikiri atachukua muda gani kusema? Sikize mimi Kisura,
Nakupenda sana Idris, moyo wako nimeubeba mikononi mwangu kama yai. Usinitingishe nikauangusha tafadhali.
mimi nakuahidi.
Kumbe ndivyo inavyokuwaga hivi. Ama kweli leo ndio nimeyasadiki ya wahenga. Imani yangu imeniponza mimi. Siamini kama haya ninayopitia ni malipo ya huruma yangu. Nani ataniamini? Huruma inaniponza. Kumbe ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Idris, samahani, isingekuwa busara kuondoka hapa bila kukuaga, na ndio maana ili ni lazima kufanya subira ili nikwambie kosa langu mimi ni huruma yangu, lakini adhabu ulionipa hainistahili. Sikujua kama Kisura ndio chaguo lako jipya. Kumbe mimi sikustahili kupewa msamaha sababu ya Kisura. Nashukuru sana. Mimi naondoka Idris.
Una huyu bibie naona kashaondoka pale. Sasa uwanja ni wangu, nitaichezesha hii gemu mpaka nione mwisho wake.
Usije ukabadili lengo Kisura.
Haya kwa sababu ya dhiki zetu tu.
Huo wivu wako hautatufikisha popote pale. Mimi najielewa na naelewa nini ninachokifanya. Yule bwege Idris ni wa kumchuna tu na kupitia kushoto. Siwezi kuishi na mtu kama yule mimi.
Vipi?
Nimesema hivi, siwezi kukupokea hapa mpaka mume wako aje. Mimi sio mjinga Siwa.
Dada, laiti ungejua kilichotokea huko, hata usingeruhusu Idris kukanyaga hapa.
Siwa, sina lengo baya. Niko hapa kwa ajili ya kujenga mahusiano yenu.
Dada, mke wangu, mimi naomba nitangulize samahani kwa kilichotokea. Siwa mke wangu, sikukupa nafasi ya kukusikiliza kwa sababu nilikuwa sijui kinachoendelea. Naomba unisamehe kwa kuwa binafsi mke wangu. Mimi nimelitambua kosa langu. Lakini kama utojali, naomba uniambie nini kilichotokea.
Kimekupata kipi? Siku zote nilikuwa nalilia nafasi ili tu ufahamu ukweli, lakini hukutaka kusikia. Leo unakuja kuleta unafiki wako hapa kisa umeitwa na dada.
Siwa, hatukuja hapa kukuza chuki zilizopandikizwa kwenye mioyo yenu. Hebu kuwa muwazi, tuweze kulimaliza hili, urudi kwa mumeo.
Mimi sikuwahi kumsaliti Idris, lakini yeye alinisaliti. Labda lengo ilikuwa ni kulipiza kisasi cha huruma yangu. Cholo nilimchukulia kama mdogo wangu tu. Sikuwahi kuwaza kama kuna siku atakuja kunichafua hivi. Ulikuwa ni msaada tu. Siku moja wakati natoka shambani, nilimwona Cholo akiwa ameishiwa nguvu, analalamika anajisikia vibaya. Niliamua kumsaidia na kumuingiza chumbani mwake. Lakini wakati natoka ilitokea tukio la ajabu sana, na ndiyo liliweza kuniletea matatizo yote haya ninayopitia. Basi nikiwa nawaza kwa kilichotokea, niliamua kurudi nyumbani. Lakini katika hali isiyo ya kawaida nilipishana na shogangu Kisura na kuweza kunichangamkia kama ilivyokuwa kawaida yake. Nilisogea taratibu huku nikimtazama, na nilipofika uani kwangu nilimkuta mume wangu Idris. Alikuwa akitazama video za muda mfupi ya ile tukio iliyopita. Nilihangaika vya kutosha ili tu kuusema ukweli, lakini kila niliyemtegemea kunitetea kwa Idris alihitaji maslahi binafsi. Sikuweza kuuza utu wangu kwa sababu ya kutaka kuwa huru.
Siwa mke wangu, sikuweza kufikiria mara mbili baada ya kupokea ile video. Mimi naomba unisamehe kwa hilo mke wangu. Lakini pia nikuhakikishie kitu mke wangu, nitakuwa makini sana juu ya ulimwengu.
Nimekumisi sana Razizi wangu.
Nisikilize mwanamke, tena ushike adabu yako. Nimeijua mbinu yako. Sasa wewe na huyo kibenteni wako mtafute mja kukimbilia. Nikiwatia mikononi mwangu nitawapa.
Hivi Kisura, hivi unanitafuta nini wewe? Unanitafuta nini wewe?
Mbona umekuja moto hivyo, shida nini?
Kilichokuwasha ni kitu gani kwenda kumwambia Siwa kwa mimi nimemfumania? Ni kitu gani kimekuwasha?
Usichokijua ni kwamba mpango mzima nimeuseti mimi. Wewe umeingia kati bila kujua nini kinaendelea. Mimi nilimpanga Choro na mchezo mzima nimeurekodi kupitia simu yangu. Sasa ukitulize.
Idris.
Sasa cheka nini?
Hivi kumbe umezamiria kunivunjia ndoa yangu, si ndio? Sikuja hapa kutimiza haja zako. Hivi kimekuwasha nini hadi ukaenda kumwambia Kisura? Kwa umenifanya
Nimesema hivi, siwezi kukupokea hapa mpaka mume wako aje.
Wewe umeingilia kati. Mimi nilimpanga Choro na mchezo mzima.
Rekebisha. Action.
Mimi nilimpanga Choro na mchezo mzima nimeurekodi kupitia simu.